Vilevile tumekuandalia jumbe mbalimbali, jumbe ambazo viongozi tofauti tofauti wakiwemo marais wa sasa waliokalia, walioondoka, wanadiplomasia wameshatoa jumbe zao tayari kumpongeza na kumpa hongera rais mteule wa taifa hili la Kenya Rais mteule William Ruto.
Mhm.
Ndio huo ujumbe wa kwanza pale.
Eh.
Iwapo mwenzangu Frida Mwaka atakuwa anajiunga nami katika kiwambo hiki, ndio huyo rais wa kwanza kabisa ambaye ujumbe wa kwanza kutoka kwa Cyril Ramaphosa.
Aha, anasema kwamba anatoa pongezi zake kwa William Ruto wa Jamhuri ya Kenya. Kenya endelevu na yenye umoja ni kigezo tu muhimu cha ustawi na amani katika bara zima la Afrika. Tunatarajia kufanya kazi na wewe katika kuafikia Afrika tunayoitaka.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Ujumbe mwingine umetoka kwa kiongozi yupi wa barani Afrika? Huyu ni Evariste Ndayishimiye ambaye ni rais wa Burundi.
Mhm.
Nilikuwa natarajia wewe ndio utasoma hilo jina, lakini anasema hongera za dhati kwa rais mteule William Ruto na wananchi wa Jamhuri ya Kenya kwa kuandaa uchaguzi huru, haki na wa amani. Tunahimiza pande zote kuhusika kuzingatia amani na kutafuta suluhu la mzozo wowote kupitia mfumo wa haki uliopo kisheria. Idumu jumuiya yetu.
Mhm. Huyo ni rais wa Burundi.
Anaitwa nani?
Aha, Evariste hilo lingi ama nimwite Evariste N.
Ndayishimiye. Jumbe nzuri za kuleta amani katika jumuiya hii.
Aha.
Mwingine huyo
Salva Kiir, Sudan Kusini, anasema kwa niaba ya serikali ya wananchi wa Sudan Kusini naandika ujumbe huu kwa pongezi kwako William Ruto kwa kuchaguliwa kuwa rais wa tano wa Kenya. Nataka kuhakikishia kujitolea kwangu kufanya kazi na kushirikiana nawe katika kufanikisha ajenda zitakazopeleka eneo letu lote mbele.
Mbele.
Mm.
Aha. Jumbe pia ya maana, maanake huu ndo wakati ambapo marais hawa wanadiplomasia lazima wajiweke karibu na utawala ambao unaingia.
Naam.
Kwa hivyo zitakuwa ni jumbe nzuri kabisa za kuonyesha kwamba tuko pamoja.
Mhm.
Huu ulikuwa ni kinyang'anyiro, ulikuwa ni ushindani, lakini umepita, sasa tufanye kazi pamoja.
Mhm.
Nafikiri huu ndo utakuwa ni ujumbe wa mwisho ambao umetoka kwa Rais Salva Kiir Mayardit ambaye ni rais wa Sudan Kusini.
Naam. Mhm.
Naambiwa kuna mwingine.
Samia Suluhu, mama yetu jamani, rais wa Tanzania, anasema anawapongeza raia wa Kenya kwa kufanya uchaguzi kwa njia ya amani na hatimaye kutangazwa kwa Daktari William Ruto kuwa rais mteule. Tunatarajia kuendelea kufanya kazi pamoja na kaka na dada zetu wa Kenya na kuzidi kuimarisha uhusiano wetu wa kihistoria. Tuko pamoja.
Tuko pamoja.